Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa kwa Zuchu. Zuchu ameweza kuposti picha zake safi, ambapo siku ya juzi niliweza kukuletea video za hizi picha. By the way, alikuwa hajaziposti, ambapo video zile zilikuwa zinamuonesha Zuchu alidai kwamba amekwenda kwenye harusi moja huko Zanzibar, alipewa mwaliko yeye, mama yake na watu wengine. Sasa Zuchu hapa watu wengi wamekuja na kuanza kuongea vitu mbalimbali kwenye hizi picha. Wengine wamelalamika kuhusiana na hipsi kwamba Zuchu kazitoa wapi hipsi, kwa sababu Zuchu hanaga hipsi, lakini kwenye hizi nguo Zuchu, kwenye hizi picha Zuchu anaonekana ana hipsi. Sasa watu wanauliza Zuchu katoa wapi hipsi? Huyu hapa akaja akasema umependeza sana na uzuri wa asili kutoka kwa Mungu. Umependeza sana na una uzuri wa asili kutoka kwa Mungu, sio waliohangaikia kujitengeneza. Hawawezi kuwa sawa na wewe. Huyu akaja akasema kwamba dunia sasa hivi wanaume ndo wanawivu kuliko wanawake. Huyu akaja akasema du, naona umejua kumfariji Zuchu bwana. Huyu akaja akasema hata wenye roho mbaya huwa wanafarijiana wenyewe kwa wenyewe, hivyo mkatafute na wenye roho mbaya wenzenu mfarijiane huku. Anasema mimi nilichokisema kimetoka moyoni kabisa na sio kumfariji. Nampenda Zuchu na amependeza. Huyu akaja akasema gazeti refu, hebu summarize bwana nijue. Huyu akaja akasema pia kwamba kusema na ukweli unafiki wake uko wapi jamani? Huyu akaja akasema unafiki utafika mbinguni nyaka nyaka kama meza ya samaki. Kwa sababu wewe huwezi kusema eti Zuchu ni mrembo. Huyu akaja akasema ni mrembo sana tena ni natural. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mzuri bwana, waniue tu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ile picha ndo yeye uzuri wake halisi yupo vile au? Huyu akaja akasema pia kwamba yani watu ni wanafiki sana. Kwa sababu kwamba he, pole, hujajibu swali, ile picha Zuhura ndivyo alivyo hivyo hivyo au hapo ni wamefanyia editing? Kwa sababu kwamba mimi nimesema Zuchu hayuko kama alivyo hapo kwenye picha. Hata wewe au akikupiga picha utakuwa ni tofauti na hapo. Anasema kwamba pia bila D mbili huwezi kuelewa, ila mimi ninachomaanisha Zuchu ni mzuri tu. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema wewe Zuchu, sauti yako ni nzuri na ina mvuto sana. Huyo akaja akasema kwamba watamkalia mno vikao mwaka huu, Zuchu atabaki kuwa mmoja tu, kwa sababu kwamba umependeza sana mwali wangu. Huyo akaja akasema bora Zuchu leo kapendeza mno, atokea ninamjua leo ndo kaua. Kwa sababu kwamba kila siku mnasemaga hivyo hivyo tu, juu kila siku yeye anakuja tofauti. Kwa sababu kwamba mnaanzaga hivi hivi, mkiona zinawapendeza mnaenda kutengeneza. Huyo akaja akasema Chioma wa Bongo bado Davido sasa. Huyo akaja akasema Davido wa Bongo si ni Diamond. Huyo akaja akasema kwamba anasema kwamba tunajua hauna shape Zuchu, hilo sijui umelitoa wapi. Huyo akaja akasema pia kwamba wanasema mambo ya vigodoro eti. Huyo akaja akasema umefanana na mama yangu kwa mbali Zuchu. Huyo akaja akasema pia kwamba maizu Zuchu. Huyo akaja akasema wimbo wako huo, kwa sababu kwamba umenoga mtoto wa mama yangu. Huyo akaja akasema since when dada yetu ukawa na hipsi. Huyo akaja akasema pia kwamba I'm so in love with this look. Huyo akaja akasema kwamba beautiful sister, kwa sababu kwamba shape kiuno imepigwa edit mpaka mikono imepinda. Huyo akaja akasema pia kwamba hata mimi nimeliona hilo aisee. Anasema kwamba alafu pia nimeona kuna Nigeria mmoja amevaa hilo gauni hivyo hivyo, hips pia zikatoka. Japo yeye waga hana hips. Huyo akaja akasema Zura wewe, kwa sababu kwamba Zuchu wewe ni mzuri sana, tamba, haujamkosea Mungu na bado uko moto. Akaja sasa pia kwamba mbona maziwa hayajagusa hilo gauni. Huyo akaja akasema kwamba mashera tu kuolewa. Huyo akaja akasema kwamba kazuri kenyewe. Huyo akaja akasema mroganzira moja. Huyo akaja akasema my sister on fire. Huyo akaja akasema kwamba ulikula nauli yangu halafu ukaniimbia ka wimbo eti kutuma na katuma na ya kutolea lakini siendi. Sawa, sisi ni people Zuchu tutasomana. Huyo akaja akasema pia kwamba my Zuchu chu chu chu. Akaja akasema Zuchu nimekuita mara tatu. Akaweka emoji ya kucheka. Huyo akaja akasema wewe uogopi? Kwa sababu kwamba Zuchu chu chu chu.
Akaja akasema kwamba sasa saa 7 ya usiku ndo unaniita nije kwako. Sasa kwamba kwa nataka kutukaririsha tena hit kwamba unataka kutukaririsha tena hit ingine hata ibuku hatujamaliza kuikariri. Anasema kwamba vizuri kwa tos. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba chep umetoa wapi? Chep, lakini akasema kwamba shape umetoa wapi Zuchu? Yakaja akasema pia kwamba labere Zuchu. Kwa sababu kwamba wao Zuchu kanenepa rishepo kama misa. Kwa sababu kwamba awe na mimi nikikuwa nataka nipate mke kama wewe. Kwa sababu kwamba so fucking gorgeous. Kwa sababu kwamba Zuchu mishepo. Yakaja akasema eti she has a shape. Yakaja akasema ulipendeza sana mashallah Zuchu. Yakaja akasema kwamba umshike huyo fundi kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote, na for the very first time umependeza leo. Yakaja akasema kwamba wigi ni azime Zuchu, mashallah Bi Zuhura umependeza sana leo. Kwa sababu kwamba kuedit mashepu tu kuvaa nayo. Huyu akaja akasema pia kwamba kaka hupoi. Huyu akaja akasema huyu dada ameongezeka ghafla sana. Huyu akaja akasema niye Zuchu kapendeza sana na kapata kishepo fulani vya amazing, akacheka. Huyu akaja akasema kigodoro hicho. Huyu akaja akasema kwamba extremely beautiful. Huyu akaja akasema Zuchu Othman, hizo hips umetoa wapi mama? Huyu akaja akasema pia kwamba that is my first time to see Zuchu looking good. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nani ana namba yake Zuchu, hapa kuna liteni limezagazagaa. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe kazuri bwana. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu hana hips za hivyo bwana, msinichanganye. Huyu akaja akasema kwamba there is no way with this big body.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.